Wa chama kinachofanya kazi za kiharakati. Lakini tangu tarehe 25 mwezi wa 10 2015 niligeuka kwa ridhaa yenu nyinyi wenyewe, mlinigeuza nikawa mwenyekiti wa chama kinachoongoza manispaa ya Bukoba, na kwa sababu hiyo nikawa sio tena yule mwanaharakati wa siasa za kiupinzani. Wenzetu wale wa kijani wakabadilika, wakachukua ile nafasi niliyokuwa nayo wakati ule, na mimi nikachukua nafasi hii waliokuwa nao wao. Na sasa kazi yetu kubwa ikawa ni kufanya kazi zile tulizotoa ahadi wakati tunajinadi, na tunapofanya zile kazi, mwisho sasa tuje kwenu kuleta mrejesho wa kutoa taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na ndio maana kwa kipindi kirefu sasa tumekuwa bize na kazi kusimamia miradi ya maendeleo, kufanya mambo ili tuyakamilishe. Mengine yameanzishwa, mengine yanaendelea, mengine yamekamilika, na taarifa mtaipata leo. Kwa hiyo muda wote tukawa bize kusimamia na kuhakikisha tunaleta kazi za maendeleo katika mji wenu ambazo leo mtapokea taarifa rasmi. Kwa kipindi hicho chote tunahangaika kufanya hizo kazi, hatukuhangaika sana na mikutano, japokuwa polisi walikuwa wanatuzuia mikutano pale tulipotaka kuleta taarifa. Sasa kile kipindi ambacho tunahangaika na kufanya kazi, wenzetu wakataka watutoe kwenye reli, waanzishe propaganda, ombunge taokora mikutano, abadiwani tibaikuzoka, sijui vitu gani. Ni mambo ya ovyo na ya kipuuzi, ili tuache kazi za maendeleo, tudiri na mambo ya kiharakati kama wao, ili siku ya siku kama leo tukija tukoswe la kusema mbele yenu. Akapita mtu mmoja na mheshimu, tunaheshimiana sana. Oh, unajua mkiona hao wanajenga barabara, hizi barabara nyingi zinazojengwa sio Chadema, ni hela ya CCM, ni hela ya CCM. Sasa akirudia kusema mambo hayo ya kipuuzi na ya ovyo, mwelezeni Chadema tumewakabidhi madaraka miaka hii mingapi? Huu ni mwaka wa ngapi? Lakini mambo ambayo yamefanywa kwa levo ya jimbo, kwa levo ya manispaa, kwa levo ya kata, kushuka mpaka kwenye mitaa, ni mambo makubwa sana yanayoelezeka, ambayo leo tutatoa ushahidi kuliko wenzetu waliotawala miaka 55. Sasa nyinyi mchukue kazi ya miaka 4 mtupime na wenzetu waliotawala miaka 55, mtapata jibu. Lakini jiulize jambo jingine, Misenyi wanaotawala ni CCM, Karagwe ni CCM, Kyerwa ni CCM, Bukoba vijijini ni CCM. Lakini tunapoletewa sisi hela na serikali kuu, sina wale wanapata. Sasa kwa nini sisi tuzisimamie hela vizuri na tuisimamie miradi vizuri, miradi ionekane mbele yenu, kule washindwe? Na sasa kama ushahidi umeonyesha kwamba Chadema wanaweza kusimamia fedha zinazoletwa na serikali kuu wakazisimamia vizuri Bukoba manispaa, basi katika halmashauri zote wachaguliwe Chadema, kwa sababu ndio wanaojua kusimamia vizuri, pamoja na kwamba wao wanaletewa.